Muda ni mchache, mambo ni mengi ya dakika 45 za kwanza. Simba 1 Yanga 0.
Asante sana Oscar Urasa. Kwa ujumla mechi ilikuwa imeanza vizuri, ikatupa matumaini kwamba tungeweza kuona mchezo ambao una asilimia 50 kwa 50 kwa kila timu kuweza kuweka mipango yake hadharani, na hatimaye tukaona mpira wenye kasi kubwa na ambao ungekuwa na ufundi mwingi. Ufundi upo unaonekana, lakini niseme tu kwamba Yanga baada ya kucheza mpira dakika 7-8 hivi, baada ya pale wamekubali kurudi nyuma na kuanza kukaba, na wako nyuma ya mstari wa katikati unaitwa option line, na kuifanya Simba iweze kuanza kucheza kwa kujiamini, kwa kufunguka, na mwisho wa siku akapata bao mapema kabisa dakika 21, lakini kwa makosa ya Yanga kushindwa kufanya ulinzi shirikishi, ulinzi wa pamoja na maamuzi ya pamoja na ya haraka. Sitakwenda kwenye takwimu kama jinsi ilivyosema Oscar Urasa, lakini nizungumze vile viashiria vya kiutendaji tunaita key performance indicators, technical tactical key performance indicators. Nianze na Yanga. Footwork ya Yanga iko vizuri, sio mbaya, wana utulivu fulani wa kutosha eneo la katikati, hawana papara papara za nyingi, wanaonekana kujiamini hasa eneo la mbele, japo mipira imekuwa ni michache, lakini fitness level ya baadhi ya wachezaji naiona sio ile, maana hawana shughuli kubwa, hawaonekani kujitolea. Papy Kabamba Tshishimbi ambaye amekuwa majeruhi muda mrefu pamoja na Bernard Morrison haonekani kukimbia, ni mchezaji ambaye anasubiri mpira uje alafu ndio aweze kureact, aweze kucheza. Sasa hii katika soka mara nyingi inaipunguzia nguvu timu kwa sababu mnakuwa 10 ndani ya kiwanja, lakini wanaofanya kazi inayotakiwa kwa asilimia 100 wanakuwa ni 8 ama 7. Sasa kwa namna hii lazima kukosekane uwiano mzuri wa kugawana matumizi ya nguvu, energy distribution. Defensive miscommunication, goli limefungwa kutokana na mawasiliano ya haraka. Hawakuwa na mawasiliano goalkeeper pamoja na idara ya ulinzi na viungo wao walishuka, lakini goli limefungwa wakiwa wengi ndani ya penalty area na bado hawakuweza kufanya maamuzi ya kuondosha ule mpira ama kufanya marking one on one ili Simba waendelee walau kupiga square passes na mwisho wa siku wakose nafasi ya kufunga bao. Lazima waongeze reaction, ile kutumia akili kwa haraka na kutafsiri mchezo kwa haraka, game reading and understanding, ili uweze kufanya maamuzi ya haraka ambayo yanahitaji mwende sambamba na kasi ya wapinzani. Kwa hiyo wanahitaji tunasema reaction time. Reaction time ambayo ina vitu vitatu ndani yake: perception speed, reaction speed pamoja na anticipation ambayo inakwenda kwenye acceleration speed. Sasa kama amfanyi hivyo vitu, maanake ni kwamba mtaonekana kama mmezubaazubaa hivi. Lakini pia hakuna mashambulizi makali au makubwa ya nguvu ndani ya penalty box kwenye final third. Wanacheza mwisho wa mstari wa penalty box, Simba wanachukua mpira kirahisi mno. Sergio Pascal na mwenzio Kennedy Juma wanaonekana kusimama imara. Kwa hiyo naweza kusema back line kwa ujumla wake na goalkeeper wao Aishi Manula hajapata usumbufu ule ambao tulitegemea kuuona. Fighting spirit bado iko chini, moyo wa kujituma, kujitolea kwa baadhi ya wachezaji sio kivile. Kwa hiyo tulitegemea kwa dabi kama hii tuonyeshe uwezo wa kila mmoja kujitolea, kujituma kwa ajili ya timu. Kwa upande wa Simba, wao wanacheza on and off back play ama back pass, wanarudisha mipira nyuma kwa Aishi Manula, hasa dakika robo saa ya kwanza kupozesha mchezo, lakini wako karibu karibu, tunasema close playing distance, yani huyu na huyu wako jirani, na ndio maana wamepossess mpira muda mrefu kwa sababu wanakwenda pamoja, all attack all defense. Lakini touch ya kwanza ina macho, touch ya kwanza ina maana, ina impact, ndio maana wamepata bao lile, sababu Simba amepiga 1-2 au give and go ndani ya penalty box ya Yanga ambao wanajilinda Yanga na wakapata bao. Kwa hiyo ni wazuri sana kwenye touch ya kwanza. Kiwango cha kutawanya mipira ni kikubwa, kitaalamu tunaita panorama range, wamecheza vizuri mno. Shape ya backline ya Simba unaiona muda wote, definite defensive shape, lakini pia wanajaribu kuonyesha utulivu na hasa wanapochukua mpira kujaribu kutafuta midfield yao ili midfield iweze kufanya kazi ya kupeleka mashambulizi. Lakini kwa ujumla bado mechi ni mbichi, inawezekana kwenye vyumba vya kubadilishia nguo mwalimu wa Yanga akaja na plan B afu kaona kitu tofauti. Sisi kama tumeuona huu mchezo kwa maana tumeuscan, yeye ana nguvu zaidi ya kuelewa zaidi, sababu anajua alichotaka wachezaji wake wafanye. Kwa hiyo anaweza akafanya hiyo evaluation na mwisho wa siku Yanga wakaja tofauti, Simba pia wakaja tofauti.
Bao moja kama mnajitolea si mali kitu, bado timu inaweza kutoka nyuma ikawasawazisha na stili ikashinda. Kwako Oscar Urasa.
Asante sana Mwalimu Kashasha. Msikilizaji wa TBC Taifa, wakati wowote dakika 45 za kipindi cha pili zitaanza, na kabla ya kwenda kwa Tingi Mgoa tunarejea kwanza studio kwa ajili ya Kumekucha uwanja wa Taifa, msikilizaji wa TBC Taifa, wanasema mchele wa mwana kulia hulia mwenyewe. Mapema dakika 21, Gerson Fraga Vieira katika mazingira ambayo pengine hakuna aliyetegemea, mechi yake ya kwanza kubwa kwenye ardhi ya Tanzania, Kariakoo ama Dar es Salaam Derby, anakutana nao tit for tat, ana press laini tu, 1-0. Mwalimu Kashasha.
Asante sana Oscar Urasa. Naweza kutumia lugha ya Kiingereza kwamba intact perfect touch ya kwanza ya Simba, wanagusa moja moja, lakini wakiwa wametulia. Yanga wamefanya kosa moja kubwa la kiufundi, walikuwa wengi ndani ya goal area, kale kamlaba kadogo mbele ya Metacha Mnata, lakini walikabia macho kwa maana kwamba fulani atacheza, fulani atacheza, na fulani hakucheza, na fulani hakukaba. Mwisho wa siku Clatous Chota Chama ambaye ni mbunifu sana ndani ya penalty box amekuja na mpira kama vile ule mpira ulishatoka, kama vile haiwezekani kufunga, akageuka ule mpira akapivot, alafu kama akaanza kulishambulia lile goli, akapiga ground cross cutter pass, ikamkuta Fraga amesimama mbele ya Metacha Mnata. Alichofanya amereflect ule mpira, touch ya kwanza amesukuma kambani, mpira wa chini ukiwa unaburuza majani. Ni uwezo mzuri wa utulivu mkubwa wa washambuliaji wa Simba, wote walikuwa ndani ya penalty box, lakini Fraga alibaki ame maintain nafasi yake na target yake, ule mpira ukija niguse niingize hapa, na ndio kilichotokea. Kwako Oscar Urasa.
Nani atamfunga paka kengele? Kwa mujibu wa Mwalimu Kashasha, ndio walikuwa akitegeana hivyo walinzi wa Yanga, nani atakaba, nani atakaba. Mwisho wa siku Fraga akaamua kukaba mwenyewe, akaisukuma kambani. Isa Jumanne senior driver anacheka. 1-0, msikilizaji wa TBC Taifa, dakika 23 kipindi cha kwanza.
Kwenye mizania au kwenye tasnia ya coaching tunaita spying, yani unafuatilia, unapeleleza ushushushu wa aina fulani wa kiufundi kujua Simba ndio wamecheza nao kule Ruangwa wakatoka sare, ingawa kikosi cha Simba kilikuwa kwa kweli kinaashiria kujipanga kwa ajili ya mechi hii.
Ushushushu.
Walichezea kikosi ambacho hakikuwa kamili. Sasa leo Namungo wako hapa kutaka kujua makucha ya Simba atakaa namna gani, kwa sababu anajua kwenye dabi hakuna mtu anayetaka kulaza damu, kila mmoja atakuja kwa nguvu zake zote. Waswahili wanasema full mass in order, mtaani huko wakina J4 wanasema full mass nondo, lakini lugha sahihi ni full mass in order, yani unamaliza kabisa kwenye kabati, unaleta vifaa vyako vyote au silaha zako zote zenye nguvu kuhakikisha unapata matokeo chanya. Oscar Urasa.
Tumekitizama kikosi cha Simba mwalimu wakijadili kwa upana wake. Tutizame cha Yanga sasa. Goalkeeper leo ni Metacha Mnata kama kawaida akiendelea kuaminiwa. Nambari 2 leo ni Juma Abdul, nambari 3 Jafar Mohamed, nambari 4 Lamine Said Juma Makapu akicheza na Lamine Moro. Nambari 6 leo yupo Papi Kabamba Tshishimbi akirejea baada ya kukosekana muda mrefu. Nambari 7 ni Deus Kaseke, lakini nambari 8 yupo Faisal Salum, nambari 9 David Molinga, 10 Haruna Niyonzima na 11 ni Bernard Morrison. Tumeona kwa Simba katika mechi iliyopita dhidi ya Yanga mabadiliko ni mawili tu, kwa maana Kagere hayupo pamoja na Erasto Nyoni. Kwa Yanga leo tunaona Ditram mechi iliyopita alianza, leo hayupo, lakini pia nafikiri na Balama Mapinduzi, wachezaji wawili wakikosekana kila upande kutoka kwenye kikosi cha mwisho ambacho kilianza kwa timu zote mbili pale Aprili 8. Huku leo anakosekana Nchimbi pamoja na Balama Mapinduzi, nafasi zao zikichukuliwa na Deus Kaseke pamoja na bwana mdogo huyu David Molinga. Hakuanza mechi iliyopita, leo anaanza.
Naam, Oscar Urasa, haya ni matokeo ya mechi za hivi karibuni, kila mmoja namna jinsi ambavyo alikuwa anafanya kazi, anajitolea, anajituma na kuipa matokeo yoyote yale Yanga. Lakini kubwa katika hili ni kwamba timu inatakiwa kuwa na balance, timu ina uwiano. Idara zote tatu lazima zicheze mpira ambao utaifanya timu ionekane kukaa kwenye utaratibu na mipango ya mwalimu. Tunasema game plan versus match plan versus game management. Yani mwalimu anakuja amepanga, sasa nyinyi mnakwenda kule ndani kutekeleza, lazima manage, lazima muimplement kile ambacho amekileta. Sasa ukiangalia Yanga ina viungo wengi kama jinsi ilivyo Simba. Kwa mchezo wa leo nahisi utakuwa ni mgumu sana, kwa sababu tunategemea eneo la katikati ambalo litakuwa lina shughuli kubwa, kila timu ikijaribu kutawala eneo la katikati na hatimaye waweze kutengeneza mianya rafiki, mianya rahisi, mianya miepesi kwa ajili ya kupiga final passes, penetration passes ama tano passes, na mwisho wa siku wenye kazi ya kutumbukiza mpira kambani wafanye hilo jukumu pasipo shaka.
Yoyote. Oscar Urasa.
Mechi iliyopita ya Aprili 8 hapa ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Simba alitandikwa bao 1-0, bao lilozua mjadala mpana likipachikwa jina na waziri wa fedha na mipango Daktari Filipo Mpango akisema ni mkuki wa sumu. Baadaye waziri mkuu akajibu akasema kwenye orodha wafungaji bora tuone mchezaji wa Yanga, kwa hiyo mkuki wenye sumu hauna faida yoyote. Na pia kulikuwa na mjadala mkubwa kati ya Luis Jose Miquissone na Bernard Morrison wakati ule, na mwisho wa siku mambo akaisha kwa bao 1-0. Lakini kabla ya hapo alitoka sare ya mabao 2-2. Leo shughuli itakuwaje? Leo si vita ya alama tatu, ni vita ya kwenda hatua ya nusu fainali. Nimekuambia Simba tayari wana uhakika wa kucheza michuano ya kimataifa kwa msimu ujao, kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku Yanga wakifahamu fika hatima yao ya michuano ya kimataifa kwa msimu ujao ni lazima wavuke kiunzi cha leo dhidi ya Simba katika mchezo huu wa hatua ya nusu fainali na hatimaye kwenda katika fainali kwenda kucheza na Namungo. Sasa ni Yanga au Simba atatamani kuendelea kuonja ladha ya makombe, kwa sababu pia kuchukua makombe mawili ndani ya msimu mmoja nayo ni CV na heshima tosha. Tutizame walimu wote wawili wa Belgiji. Luc Eymael wa Yanga, hii ni dabi yake ya pili, ya kwanza alishinda 1-0, lakini Sven Vandenbroeck hii ni dabi yake ya tatu, 2-2, 1-0, leo anakwenda kujitetea.
Oscar Urasa, hiyo ni vita nyingine leo kiwanjani. Unajua mpira huu siku zote ni fani kama fani nyingine ambayo unakwenda pole pole na hatimaye unakwenda kukaa vizuri. Mpira ni process, football is a process. Na kama ni process, nyuma yake kuna ufundi. Ufundi ule unasimamiwa kwa karibu mno na mwalimu kwa matakwa yake, lakini akiongozwa na shule aliyosoma, akiongozwa na mahitaji ya soka lililopo kwenye nchi, lililopo duniani kwa wakati ule. Hawa wote ni Belgians, wote ni Wabelgiji hawa. Hawa kama ni Wabelgiji, maana yake tunazungumza staili inayofanana kwenye kufundisha. Wametoka kwenye utamaduni wa aina moja wa mpira, na Belgians wanacheza Northern Style Football, mpira wa kaskazini. Iko aina sita ya mipira duniani. Sitaki kusema Tanzania tunacheza aina gani ya mpira kwa sababu hatuna culture maalum ya mpira wetu. Sisi tunacheza huu, tunacheza unaotufurahisha tupate matokeo. Lakini kama wanacheza Northern Style Football, maana yake ni kwamba tunategemea kuona mambo matatu makubwa. Moja, lazima tuone shape, sura, maumbo ya timu yanayotafsirika, yanayoonekana muda wote. Tutaona backline inakaa namna gani, midfield wanakaaje na washambuliaji wanakaaje muda wote. Lazima kuwe na shape, kuwe na umbo. Lakini pia ni mpira wa moja kwa moja, direct football. Ni kama mpira wa Kiingereza hivi, hakuna kupoteza muda. Na mara nyingi walikuwa ukimuona mwalimu wa Yanga au Simba, mara nyingi wakipata mpira anakuambia nenda mbele. Unaona anawahamasisha kabisa Oscar Lwaka kwenye majukumu. Unaona anamwambia msipoteze muda, nenda mbele. Lakini jingine ni mpira wa haraka haraka na pasi nyingi. Na kama ndivyo, kitategemea sasa uwezo wa wachezaji, namna gani walivyopokea mafunzo ya walimu wao kwenye maandalizi kwenye mchezo huu, kujiamini kwao, utulivu wao na kujitolea kwa kiwango cha juu ili mipango ya walimu iweze kutekelezeka. Ikiwa kwa ujumla ni mechi moja ngumu ambayo inakutanisha watu wa baba mmoja na mama moja na taifa moja ambao watakuja na akili moja, lakini kwenye ardhi ya ugenini ya Tanzania na wakiwa wanasimamia dabi. Oscar Urasa.
Huu ni msimu wa tano, msikilizaji wa TBC Taifa, tangu kurejea kwa michuano ya kombe la shirikisho, na timu zote mbili mwalimu, kwa bahati nzuri zimeshawahi kucheza fainali ya michuano hii, ingawa si wenyewe kwa wenyewe. Hii ni mara yao ya kwanza kabisa wanakutana kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho tangu kurejea kwake, huu ukiwa ni msimu wa tano. Yanga walikuwa wa kwanza kabisa kucheza fainali msimu wa kwanza michuano hii iliporejea, walicheza na Azam wakashinda. Msimu uliofuata Simba na wao wakaingia fainali dhidi ya Mbao Dodoma pale Jamhuri, Simba wakashinda. Na msimu uliofuata fainali ilikuwa ni kati ya Mtibwa Sugar na Singida United pale Sheikh Amri Abeid Arusha, na mwaka jana shughuli ilikuwa ni Azam dhidi ya Lipuli pale Ilulu Stadium mjini Lindi, na Azam walishinda mchezo ule. Kwa hiyo hiyo ni misimu minne na huu ni mshindi wa tano, anatafutwa bingwa mwingine wa kwenda kuiwakilisha Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Timu zote mbili sasa wakati wowote zitatoka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo tayari kuingia uwanjani kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ni Simba dhidi ya Yanga, lakini pia ukipenda ita ni Yanga dhidi ya Simba. Mechi kubwa, hatua ya nusu fainali. Hii ni mara ya kwanza kwa timu zinatoka mwalimu wanakutana kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho. Muda mrefu tangu imeanza msimu wa tano huu walikuwa wanapigana chenga, leo wanakutana. Simba akitaka heshima tu, Yanga akitaka kupanda ndege msimu ujao.
Asante Oscar Urasa. Kwanza niseme tu kwamba niwapongeze, tuwape kongole shirikisho la mpira Tanzania kwa kubuni kombe hili ambalo limeleta dirisha jingine la kuwakutanisha wachezaji wengi wa Tanzania katika madaraja tofauti na kuweza kutupa ladha tofauti. Leo umezungumza na Mungu ametangulia fainali, lakini amecheza na Sahare All Stars ya Tanga ambayo iko daraja la kwanza na wala haina matumaini ya kupanda daraja la ligi kuu, imeshaishia hapo, lakini bado imekwenda mpaka fainali. Lakini kumekuwa na timu nyingi kutoka kwenye ligi ya mabingwa, yani mabingwa wa mikoa mbalimbali Tanzania. Kwa hiyo niseme kwamba hii ni hatua moja nzuri katika maendeleo ya soka la Tanzania na uhai wake kwa ujumla wake. Lakini kukutana Simba na Yanga kwenye mtanange huu wa mkondo mwingine wa shindano jingine la Azam Federation Cup, maana yake ni kuongeza ushindani na kutengeneza historia ya mpira wa Tanzania. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kama kombe hili litaendelea kuwepo, upo uwezekano tena msimu mwingine hawa watu wakakutana. Maana zinaanza timu 64 na mwisho wa siku zinakwenda kubaki 4 kwenye hatua nusu fainali na baadaye zinabaki 2 kwenda kwenye fainali. Kwa hiyo inawezekana hii ni rekodi nyingine ambayo Mungu akitupa uhai Oscar Urasa, tutakuwa tunazungumza kwenye rekodi zetu au historia zetu, kama walivyoanza kumtaja King Kibadeni hapa, aliwahi kupiga hat-trick na haijarudiwa na mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo hili ni jambo la heshima, jambo la heri, lakini linaongeza wigo wa Watanzania kuendelea kufurahia soka ama kandanda, na hasa kwa hizi timu kubwa Simba na Yanga. Oscar Urasa.
Asante sana Mwalimu Kashasha. Mchezo uliopita ulikuwa Machi 8 bwana, sio Aprili 8, ilikuwa ni Machi. Aprili 8 tayari ligi ilikuwa imesimama wakati ule kupisha janga la corona. Kwa hiyo tuombe kumradhi, hapo ilikuwa ni March 8. Msikilizaji wa TBC Taifa, ni kupitishe kwenye roadmap ya timu zote mbili mpaka kufika hatua hii ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho, tukianza na Simba, safari yao ya michuano hii ya kombe la shirikisho mpaka wanafika hatua ya nusu fainali haikuwa kazi rahisi. Simba walianza rasmi kuwania taji hili la michuano ya kombe la shirikisho ilikuwa ni tarehe 21 mwezi Disemba mwaka jana 2019 walipocheza na Arusha Football Club waite AFC kwenye uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, na Simba alishinda goli 6-0. Baada ya hapo kwenye mzunguko wa 32 ilikuwa ni tarehe 25 mwezi Januari mwaka huu 2020 uwanja wa Taifa, Simba akainyuka Mwadui Football Club ya pale mkoani Shinyanga goli 2-1, na baadaye wakakutana na chama la wana Stand United, ilikuwa ni Februari 25 kwenye dimba la Kambarage pale mjini Shinyanga, na Simba akatoka sare bao 1-1, baadaye wakashinda kwa penalti 3-2. Na mechi ya mwisho ya robo fainali Simba alicheza na Azam. Kama unakumbuka msikilizaji wa TBC Taifa, sio siku nyingi sana zilizopita, hii ilikuwa ni Januari tarehe mosi ya mwezi huu wa 7, na Simba alishinda mabao 2-0. Kwa hiyo hiyo ni safari ya Simba katika michuano hii ya kombe la shirikisho mpaka leo wanatinga hatua ya nusu fainali, wamezondoa Arusha.